Za Grammy.
Yeah.
Inaonekana umekuwa ni mjadala mkubwa sana, hata juzi pia liliongelea akasema hawa jamani kama kuna sehemu wanamkosoa lakini yeye hapaoni ni wapi anakosea.
Mimi nadhani Diamondplatnumz atapata Grammy. Diamond kama tunaitaka Grammy hatutaipata kwa msanii mwingine yoyote zaidi ya Diamondplatnumz. So tuendelee kumvumilia, tuendelee kumwombea kwa sababu yeye ndio anayeonyesha kwamba anaweza kuwekeza mziki wa nje, anaweza kuwekeza international. Diamondplatnumz Komasava peke yake ametumia zaidi ya dola 350,000 promotion pamoja na mavideo na kila kitu. Dola 350,000 ni karibia milioni 900. Karibia bilioni tunakwenda. Ni msanii gani anaweza akatoa bilioni kupromote wimbo mmoja? Na kati sisi wote wasanii tunajuana. Nilikuwa naongea na msanii, kwa mfano nilikuwa naongea na Kirandage, anasema akipata siku akipata bilioni anaachana na muziki. Umeona sio? Umeona jinsi ilivyo? Na wakati mwenzake anachukua bilioni anaingiza kwenye promotion. Lakini wasanii wengi wakipata milioni 500, milioni 400 wataacha muziki, wataanza kulima, wengine watafuga kuku, ng'ombe, wataachana na muziki kwa sababu muziki iko inayoelekea mwishoni. Lakini kwa Diamond juhudi ni kubwa, na soon anaachia wimbo wake mwingine, na juzi nimekaa naye alhamdulillah kaniambia Baba Levo tufanye wimbo mwingine. Kwa hiyo nitakuwa ni moja kati ya wasanii ambao wana collab nyingi na Diamondplatnumz. That enough.
Sawa, kuna watu wanajiuliza Baba Levo, wewe sasa hivi ulipofikia na Diamondplatnumz wanatamani kukuona ukiwa unafanya vitu vikubwa, ukitembelea magari ya kifahari. Juzi ulisema new baby in town, Range ile watu wakaona, lakini wanasubiri kuona ukitembea nayo barabarani.
Yeah.
Iko wapi Range ile? New baby yuko wapi?
Kwanza vitu vikubwa ambavyo navifanya Diamond anavijua. Na this time around Mungu alichonisaidia, kila hela yangu nayoipata inapita kwenye mikono salama. Namshukuru mke wangu Mama Ruby pamoja na watoto wangu wananiombea sana. Hela yote naipata, kwa mfano kama hivi nimekuja TTCL, riski naipata walau angalau itanunua vitu ambavyo vinaenda kurelate moja kwa moja na familia yangu. Najenga nyumba kubwa kuliko msanii yoyote Tanzania. Yoyote atakayekuja kunipita mimi ni Diamond kwa nyumba yake anayojenga ile dream house yake anayojenga. Lakini kwa sasa hivi nyumba yangu ndio kubwa kuliko msanii yoyote Tanzania. Akibisha mleteni twende kwake tukaangalie nyumba yake, afu twende na kwenye nyumba yangu. Nyumba yangu ndiyo nyumba nzuri, bora, kubwa kuliko nyumba yoyote ya msanii yoyote Tanzania. Sasa unataka mafanikio gani? Nyumba watoto wangu hata nikifa watakaa pale, hata wakipigana wakigawana watauza bilioni 3.9, bilioni 3.5, watagawana, hawezi kushindwa kujisomesha. So mafanikio ni makubwa kupitia kwa Diamondplatnumz. Na juzi tulinunua Range. Wale watu walioniuzia Range Sports walichokifanya wameenda kuimwagia maji kwa ajili ya kuiosha ili wanikabidhi, wakaloanisha control box. Na mpaka sasa hivi tukitoka hapa mimi na nyie twendeni mkaione, iko pale moli. Na tumesema hatutaki kurekebisha control box, tunachokitaka waweke control box mpya. Umeona bana, waweke control box mpya. Control box unaagiza kutoka Dubai au Uingereza ambako ndo hizo gari zinatoka. So tunasubiria. Mimi sina haraka. Kwanza mimi magari sio utajiri wangu. Mimi utajiri wa magari unanijua, hiyo range naweza nikakaa nayo wiki ukasikia nimeiuza nimerudi kwenye IST. So kwangu mimi is not big deal.
Sawa, kwa sasa hivi hali ni shwari kati yako wewe na Harmonize.
Mimi na Harmonize sijawahi kuwa na magomvi naye. Harmonize ni mtu ambaye nakutana naye. Tulipata matatizo hapo katikati, akaniomba radhi akaisha. Kwa hiyo mimi na yeye sina matatizo naye kwa lolote, tunakaa naye tunapiga story na kila kitu, lakini anajua kabisa kwamba mimi ni rafiki yangu, lakini simkubali. Sasa utanilazimisha nikukubali? Huwezi kunilazimisha. Yeye anafanya muziki, tunaongea kama marafiki na kila kitu. Kifika kwenye swala la music tu kati yangu mimi na yeye, akijipambanisha na Diamond ndo hapo mimi naanza kumuona sasa, naanza kumkumbuka Harmonize aliyefukuzwa kwenye Bongo Star Search. Naanza kumkumbuka yule, naona huyu amejisahau nini? Umefukuzwa na Bongo Star Search, Diamond kakuchukua kakutengeneza. Kwa you need to say thank you for him. Yeah, lazima say aongee asante kwa bwana mkubwa. So that enough.
Nilisikiliza interview ya Ibraah akasema anahisi Diamond anamchukia kwa kila ambacho anakifanya kwa uwezo wake.
Hivi Ibraah jamani, nani anaweza kumchukia? Unaweza kumchukia mtu ambaye unaona kabisa hana chochote anachokifanya. Wewe okay, wimbo wa Ibraah ni upi? Umeona mpaka uwaze sana. Sijui kama unanielewa. Ni mpaka ukae uwaze. Hebu niambie nyimbo mbili za Ibraah zilizotoa mwisho mwisho ni zipi? Wewe si mwandishi wa habari. Subiri. Nyimbo mbili.
Zipo.
Umeona?
Zipo.
Sasa ukimsema nyimbo mbili za Diamondplatnumz utaambiwa Komasava, umeelewa vizuri? Ni ngoma ambazo zipo, zinajulikana. Kwa sasa mtu kama Ibraah sio kusema anaweza kuchukiwa na Diamondplatnumz. Diamond ana vitu vingi sana vya kufanya. Diamond sasa hivi anawachukia wale wanaichukia Tanzania.
Sio kuchukia watu wa ndani kwa ndani. Ibraah ni bwana mdogo kabisa. Mimi namzidi Ibraah kimziki, mimi namzidi Ibraah kimziki, namzidi kimziki, kimafanikio, aje tupige naye battle, wimbo tu wimbo.
Anasema msanii yote ajichanganye.
Ibraah ashai kutoa wimbo wenye nguvu kama Amen. Baba yetu wa mbinguni, amen. Jina lako litukuzwe, amen. Ashai kutoa ngoma kali kama hii? Niambieni. Ashai kutoa na kuuliza. First time in America ashai kutoa ngoma kama hiyo? Mimi ndo naweza Ibraah aje hapa tupambane mimi na yeye. Atoe ngoma na mimi natoa ngoma, mimi na yeye. Battle sio kwa Diamond Platnumz amchukia wa nini? Tuongeze maswali machache.
Hapo hapo.
Baba Levo, kuhusiana na mziki wa Rayvanny, alikuwa mdau wako sana mpaka sasa hivi tunahisi hilo, lakini sasa hivi kidogo tangu atoke kuna wimbo alitoa alimshirikisha msanii wa Nigeria, kidogo ukachelewa kupata viewers mpaka masaa 10 bado kama 49K hivi, kitu ambacho sio kawaida kwa music career ya Rayvanny na wasanii top A-list pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Naomba.
Rayvanny ni mmoja kati ya wasanii ambao Mungu ameweka kipaji kikubwa sana ndani yao. Kuna mahala anakosea, na mimi Rayvanny ni rafiki yangu sana. Rayvanny ndo alinipeleka kwa Diamond. Kwa nakaa naye namwambia, akifanyia kazi yale nilomwambia. Rayvanny ni mmoja kati ya wasanii ambao Tanzania itajivunia zaidi ya hapa sasa hivi tunavyojivunia. Yapo, zipo sema anakosea Ray. Na Rayvanny tabu alionayo nyingine ni mbishi. Ni mbishi, ni mbishi, ni mbishi. Sasa mpaka vimkanyage kanyage ndio anaona jamani hichi mlichoniambia ni kweli. Lakini kwenye swala la kipaji alichonacho Rayvanny, sidhani kama kuna wasanii hata wawili ambao wanaweza kufikia talanta aliopekewa ndani yake Vanny Boy. Yaani anafunikwa na Diamond tu, au wengine wote Ray anawaburuza. Lakini ubishi alionao ndio unaosababisha haya yote. Na mimi nishamwambia Ray, nisikilize, sisi tunakupenda ndio tutakwambia ukweli. Nimeshamshauri, akifuata ushauri wangu Mungu atamsaidia. Akifuata vile ubishi wake ndio hivyo hivyo mtaendelea kuona mambo yakiwa yanamchachia. Yeah.
Sawa, shukrani sana Baba Levo.
Mimi nashukuru sana, endeleeni na naombeni mwende mkawaambie Watanzania TTCL inataka kuwaleta pamoja. TTCL imetengeneza mfumo ambao kila Mtanzania atapata nafuu. Atapata nafuu mara mbili ya kile ambacho unakipata. Kama kuna sehemu mnauziwa GB moja shilingi 3,000 sio elfu ngapi, njoo TTCL kwa hela hiyo hiyo unaweza ukajikuta umeokota GB mbili kwa shilingi 5,000, GB mbili point kitu. Na kumbuka sisi hatuna mambo ya kikomo. Tukikupa dakika 30 utaziongea, kama unataka kuziongea miezi minne utaziongea miezi minne mpaka ziishe. Hayo mambo ndio yalivyo duniani huko. Huku kwingine kupangiana maisha, makampuni mengine unatumia dakika mara dakika unajaribu kupiga na kuambia muda wako.